Karibu tena. Visa vya mauaji vinazidi kuongezeka humu nchini. Kina mama wawili wameuliwa na waume zao katika matukio mawili tofauti kaunti za Bungoma na Baringo. Emmanuel Terer ameandaa mseto wa taarifa kutoka kaunti tofauti.
Katika kisa cha kwanza, mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 27 ulipatikana kando ya barabara ukiwa umedungwa visu mara kadhaa eneo la Muslim mjini Webuye, kaunti ya Bungoma. Inaaminika mwanamke huyo aliuliwa na mumewe kutokana na mizozo ya kinyumbani. Marehemu alipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Webuye huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha kifo chake. Na katika kaunti ya Baringo, Barnabas Kosgei aliye na umri wa miaka 50 anatuhumiwa kumuua mkewe mjamzito baada ya kutofautiana naye katika kijiji cha Ngubereti, kaunti ndogo ya Mogotio, kaunti ya Baringo. Inaarifiwa kuwa mama huyo alirejea nyumbani baada ya kwenda mafichoni kwa muda wa wiki 2 alipokumbana na mauti yake. Akithibitisha hili, chifu wa eneo hilo Songoyo Kulei amesema walipata ripoti kuhusu mauaji hayo mwendo wa saa 6 usiku. Polisi wanachunguza kisa hicho pia. Kwingineko, waathiriwa wa mafuriko kaunti ya Kilifi wanakumbwa na hatari ya kupatwa na ugonjwa wa kipindupindu kutokana na ukosefu wa maji safi kwenye kambi ya Goshi walikohamia miezi 6 iliyopita. Tukielekea bungeni, kamati ya bunge la kitaifa inayoongozwa na mwenyekiti Moitalel Kenta imezuru kampuni ya sukari ya Mumias ili kupata majibu kuhusu ripoti ya mwaka 2016 iliyowasilishwa bungeni na kamati ya kilimo. Kulingana na ripoti hiyo, ufisadi na usimamizi duni ni miongoni mwa masuala yanayoaminika kuchangia kuanguka kwa kiwanda hicho. Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti bungeni baada ya kuzuru viwanda vingine vya sukari kanda la magharibi mwa Kenya. Emmanuel Terera, Runinga ya Citizen.